Vipi?
Mchezo mimi naona uko vizuri, ila timu yetu bado ina mapungufu kwenye kiungo namba 6. Alafu na nafasi kama ya kipa. Kipa yule bado hajafanya nini? Bado hajakaa kwenye mchezo vizuri. Kwa hiyo ndio maana unaona timu inakuwa kidogo ina madhaifu. Kama kiangalia yule kipa Mwarabu yule bado kwanza hajazoeana na timu, cha kwanza. Cha pili bado yani unamuona kabisa hata fitness bado hayuko vizuri. Alafu cha tatu kiungo. Takiwa tupate kiungo namba 6 na tupate kiungo namba 8.
Fabrice Ngoma hatoshi.
Fabrice Ngoma anatosha, lakini bado ukiangalia bado ana mapungufu. Unaona anaingia, ndio maana unaona kocha anampa nafasi ya kuingia kipindi cha pili. Kama kocha anampa nafasi ya kuingia kipindi cha pili, ina maana bado inaonekana kwamba bado kuna mapungufu. Na forward, na nafasi ya forward. Forward unaona kabisa kwamba yani yule nani, yani Baleke bado anakuwa kwamba anaingia, lakini anaingia kwenye kikosi, lakini anaingia hajakaa hajafiti vizuri yani.
Pengine labda kwenye mchezo hii leo nini ambacho kimekukosha zaidi licha ya sare ambayo umeipata?
Kilichonikosha zaidi ni kwamba timu wakati kipindi cha kwanza timu ilionekana kabisa haichezi, lakini kipindi cha pili timu imekuja imepambana kwa nguvu zote na kocha akafanya sabu nzuri, tumeweza kupata hata sare.
Pengine labda unadhani kipi ambacho mwalimu anahitaji kukiboresha kwenye mchezo unaofuata?
Kitu ambacho mwalimu anaweza kukiboresha, aboreshe kwanza nafasi ya kiungo. Cha pili, alafu watu ambao anawaanzisha, yani angalia watu wale ambao wanaenda moja kwa moja wanaingia kwenye mfumo. Maana unaona yule kama kwenye kiungo cha kati pale ile Kanuti bado unaona kabisa kwamba hawezi kuchezesha timu. Kwa kocha afanye vitu kama hivyo.
Lakini ukiangalia Kanuti ni mmoja wa wachezaji waliokuwa wanaaminiwa sana kwenye kikosi cha Simba msimu uliopita, lakini kwa sasa tunamuona tena bado amedrop. Pengine kitu gani ambacho ungetamani kumwambia kocha wa Simba?
Kitu ambacho mimi naweza kumwambia kocha wa Simba ni kwamba yani kwanza awe anaangalia sabu za kufanya, maana kwanza anachelewa kufanya sabu. Kwa sababu unaona kabisa mchezaji, unaona kabisa yuko vizuri, lakini unakuta anamng'ang'aniza kumchezesha hata mpaka kipindi karibu kinaisha. Kwa hiyo aangalie sabu mapema ili watu tupate matokeo mapema. Tunakaa tuna pressure bwana.
Nini kimekuuma leo? Golikipa au
Golikipa hajanifurahisha.
hajakufurahisha? Kuna michomo amechomoa.
Amechomoa, lakini sasa unaangalia kabisa yule golikipa ni mzuri, lakini bado hajakaa fitness vizuri. Tunaona kabisa kama ile goli la pili. Yaani unaona kabisa ni uzembe kabisa, ni umeona. Umeona bado hajawa vizuri. Umeona, kwa hiyo amuingize kwenye kikosi kidogo kidogo yani.
Kwa una imani kwamba anaweza akafanya vizuri endapo akipewa muda?
Na imani kwamba akiendelea kuaminiwa atafanya vizuri.
Wito wako ni upi sasa kwa mashabiki wenzako wa Simba licha ya sare ambayo umeipata ugenini?
Mashabiki ni kwamba waendelee kufanya nini? Kumuelewa kocha kidogo kidogo, ila timu kwa sababu inapata matokeo sio mbaya. Ila wale mimi ninachokijua wakija huku hawatoki.
Hawatoki.
Asante.
Umewatazama Yanga?
Yanga nimewatazama, lakini bado Yanga yani mimi sijaona kama kwamba ile timu waliocheza nayo kwamba ni nzuri sana ya kuwapa kwamba kipimo kwamba kwa nani, kwa sababu ile timu kwanza ukiangalia ina machafuko. Kwa sasa Yanga afu ukiangalia kwanza ni kama wote walikuwa wako ugenini. Kwa hiyo naona kabisa kwamba bado Yanga asije akajimaliza akasema bwana tayari yuko vizuri. Alafu forward kwanza Yanga hana. Ndio maana unaona hata ana struggle sana kupata magoli.
Kennedy Musonda, Clement Mzize sio mastriker.
Ni mastriker lakini unaangalia ni mastriker, lakini sasa bado hawezi kuwa kama Mayele.
Na wote wamefunga.
Unajua Mayele akipata nafasi moja anakuweka.
Mayele yupo sehemu nyingine, na maana wanatakiwa kukubali kuanza maisha mapya, na maana Clement Mzize.
Sawa, Mayele hayupo, lakini sasa tunaangalia kwamba yule mtu kipindi kile yupo alikuwa anafanya nini. Tunalinganisha forward wa kipindi hiki na forward wa kipindi kile. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba bado hajapata mtu kama Mayele.
Wamesema wanakutaka wewe hata usiku. Hata sasa hivi walivyotoka kucheza mechi wanakutaka wewe.
Unajua mpira uongelewe mdomoni hivi. Kama wanitaka, lakini mimi nilinyanyulia, nimechukua nani ngao ya jamii kwao. Kwani si nilikuwa mimi hapa? Kwa hiyo kama wananitaka wanisubirie watanipata, lakini hawana timu ya kunifunga. Kwanza timu yenyewe inacheza haina forward. Kwa hiyo yani wanisubirie, tunakutana kwenye ligi.
Brother 3 5 5 5 unasema hawana timu nzuri.
3-5 hiyo sio shida. Lakini kinachoangalia wao wanisubirie kwenye ligi, tutakutana tena.